Waseme injili moja tu ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, na kuiamini hiyo injili. Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwenye ardhi nilizozaliwa, naomba toba kwenye anga nilozaliwa, naomba toba kwenye nchi niliyoko, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye kijiji nilichoko, kwenye mkoa nilioko, naita damu ya Yesu. Naliombea kanisa toba, naliombea kanisa toba. Naomba kwa ajili ya vijana, nasimama mahali palipobomoka. Wewe ukiwa ni kijana, omba toba kwa ajili ya vijana, simama mahali palipobomoka kwa ajili ya vijana. Wewe ukiwa ni mama, simama mahali palipobomoka kwa ajili ya mama wote. Ukiwa wewe yoyote ile, endelea kuomba toba kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba toba kwa ajili ya vijana Yesu. Naomba rehema, toba na msamaha. Naomba rehema zako Bwana wa majeshi. Naomba rehema Bwana wa majeshi. Naomba rehema Bwana wa majeshi. Naomba Bwana takasa njia zetu. Tusamee Bwana kanisa la mwisho. Tusamee Bwana kanisa la mwisho ambalo lilitaka likae katika zamu, lilitaka lifanye matengenezo. Takasa njia zetu, nasi tumekuja mbele zako tukifanya matengenezo. Naomba kwenye mfungo wa siku 30 usinipite Mwokozi. Nia yangu, furaha yangu kubwa, nikiona roho za watu zikimwijia Kristo, nikiona roho za watu zikimwijia Kristo, nikiona kizazi kipya kikimwijia Kristo, kuona kizazi cha nyoka kikigeuka kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru, kuona viongozi wanageuka kwa Yesu, viongozi wa taifa wanageuka kwa Yesu, viongozi wa taifa wakitenda haki kama vile neno linavyosema, kama vile wakina Ezekieli, neno la Bwana linapokuwa likitumwa repo shakara masaya. Yesu tusaidie njia zetu, Yesu tutakase Bwana, tufanane nawe. Neno la Bwana linasema kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, hapo patakuwa na njia kuu, na wasio safi hiyo njia hawataipita. Hiyo njia itaitwa njia watakatifu, hiyo njia itaitwa watakatifu, na walio safi pekee ndio watakapoingia. Neno la Bwana akasema kwamba ijapokuwa ni wajinga hawatapotea kwa neno la Bwana. Ijapokuwa ni mjinga hautapotea, mtu wa Mungu. Endelea kukaza misuli imani, endelea kuikiri damu ya Yesu. Repashakaramasea reposakandaramaya. Naomba Bwana Roho wako ajizishe ndani ya mioyo yetu. Naomba uvivio Roho Mtakatifu uanze kumiminika mahali hapa. Naamuru kwa jina la Yesu, uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kushuka mahali hapa. Uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kushuka mahali hapa, akiendelee kujaza mikono yao, akiendelee kujaza mioyo yao, imani zao, endelee kujaza mafuta tena katika jina la Yesu Kristo. Naamuru Roho wa Bwana ezilisha ndani ya mioyo yetu. Warumi 8:11, ikiwa Roho wa Bwana anakaa ndani yenu, aliyemfufua Yesu katika wafu anaweza kuiwisha miili yenu tena iliyo katika hali ya kifo. Ezekieli anatabiri, kitabu cha Ezekieli sura 37. Ripashakaramasaya. Ndio kitabu cha mstari, kitabu chake cha Yeremia, nabii Ezekieli anatokewa na Bwana katika hali ya ukame, katika hali ya ukata tamaa, anaambiwa Yeremia, Yeremia, Ezekieli, toa unabii, toa unabii juu ya mifupa hii, toa unabii juu ya kanisa la Tanzania, toa unabii juu ya kanisa la Kongo iliyokuwa mifupa mikavu, toa unabii juu ya manabii ulimwenguni kote waliokuwa mifupa mikavu. Bwana anahitaji watu wanaosadiki. Yeremia akasema, we Bwana wajua. Akasema kwamba enyi mifupa mikavu, itabirie mifupa yako. Mifupa yako ndio imani. Itabirie imani yako, itabirie kwa neno lake, itabirie fufuke, itabirie mifupa yako. Ilo tumbo litabirie sahihi. Ndio wenye makabila matengenezo, itabirie ilo tumbo. Anasema hakiingii chochote kicho kinyonge, hakiingii chochote kicho kinyonge, hakiingii chochote kicho kinyonge. Itabirie mifupa, litabirie litumbo, likubali kwenda na Kristo, likubali katika mafungo, likubali katika wokovu wa kweli, likubali katika injili ya mlipuko wa nyakati za mwisho. Tabiria hiyo sura yako, itabiria ujana wako, tabiria kazi, yatabiria maisha yako. Ndipo nilipokuwa nikitoa unabii reposhakaramasaya, ndipo nilipokuwa nikitoa unabii, nikaona tetemeko kama tetemeko, nikaona ardhi, nikaona hilo bonde la mauti linaendelea kuwa watu, linaendelea kuwa jeshi kuu, nikaona Bwana anafufua watu, nikaona mifupa kwa mifupa inasogeleana, uti wa migongo unasogea na nyama, uti wa migongo unasogeleana na mifupa. Rekoshakaramasaya, nilipoona imesimama, nikatia pumzi juu yake, nami Tabiri kwa neno la Bwana. Wewe uliyetamani kuwa na imani, unaotamani kumlingana Yesu, unayetamani kutembea kwenye njia ya haki, unayetamani kuurithi uzima milele, unayetamani kukanyaga oreko shakara masaya, ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu, mifupa mikavu kwenye afya ninatamka ipate kuishi tena, ipate kuishi tena. Imani yako iliyokuwa mifupa mikavu na itabiria sasa kwa jina la Yesu, ipate kuishi, ipate kuwa jeshi hai, ipate kuwa jeshi kubwa katika ulimwengu wa roho. Imani yako izidishwe, imani yako ifufuliwe na mtuma Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kwa wafu, na mtuma ndani yako sahihi, aanze kufanya matengenezo, aanze kukutakasa, aanze kukuisha, aanze kukuisha, aanze kukuisha kwa jina la Yesu, aanze kukusemesha ya kwamba tumekaribia nyumbani,
Zikayeyuke kwa jina la Yesu.
ya kwamba tumekaribia nyumbani. Waombaji kanisa la leo, nimeutupilia mbali ujumbe huu, ujumbe wa matengenezo ndani ya mioyo ya watu. Ujumbe huu umepotelea mbali. Mtu wa Mungu, huyo mtu wa ndani anahitaji kushiba neno la Bwana, anahitaji kufanya mazoezi ya kiroho, anahitaji kuwa mtu wa vita. Tumekaribia nyumbani. Parapande dalia kwenye uovu huu, teknolojia itaendelea kuongezeka sana. Parapande dalia, Tanzania zitakuwa zikiendelea vita, itakuwa kuendelea maonelano hamna. Parapande dalia. Nisaidie Baba, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana wa majeshi. Mtu mmoja aliye tayari, aliye na imani ndani yake, naomba apate kuwa jeshi hai, apate kuishi tena, na itabirie imani yake, magonjwa ndani yake yapate kunyauka sahihi kwa jina la Yesu,
Katika ulimwengu wa roho kuanzia leo
yapate kuyeyuka sahihi. Reko shakara masaya. Naona watu imani zinaongezeka, naona watu wanabebeshwa utume majira haya, naona watu wanabebeshwa utume tena, naona watu wanaamshwa ndia tena ndani yao, naona watu wanaamshwa, naona watu wanaamshwa, naona watu wanaamshwa sahihi, naona watu wanaamshwa sasa, wanabebeshwa utume tena, wanabebeshwa utume, wanaendelea mbele ndani yao, wanaona hakika iko njia, hakika iko njia, hakika iko mbingu ambapo tumeandaliwa mahala.
kwa jina la Yesu.
Anaendelea kupiga mbio, anaendelea kujinua, anaendelea kujilazimisha, anaendelea kujilazimisha kwa sauti yako. Endelea kuomba kwa nyumba iliyoko, endelea kuomba mahali popote ulipo, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kuomba maombi ya toba katika matengenezo. Tuko kwenye matengenezo ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuwasaidia wengine. Lazima ndani ya kanisa tuanze kufanya matengenezo ili tuweze kuwasaidia vijana walioshindikana. Lazima kanisa ifanye matengenezo ili nchi iliyo na vita iweze kusaidika. Lazima kanisa kama kanisa, lazima wenye haki tufanye matengenezo, tupate kibali mbele za Bwana. Ndipo tutakapokuwa tukipiga magoti, ndipo tutakapokuwa tukitoa machozi kumlilia Bwana kwa ajili ya taifa la Kongo, kumlilia Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, kumlilia Bwana kwa ajili ya taifa lolote lile ambapo panako vita, ndipo Bwana atakaposikia, ndipo Bwana atakaposikia. Reko shakara masaya ndaramai, reko shakara mandere musaka, reko shakara mandara musea. Roho wa Bwana ndiye akuzirika, Roho wa Bwana ndiye akuzirika, Roho wa Bwana ndiye akuzirika. Endelea kuwatoa watu kwenye uharibifu, endelea kuwatoa kwenye giza, endelea kuwatoa kwenye giza, endelea kuwanyeshea mvua ya mawe, endelea kwa reko shakara baba baseka, reko shakandaramaya, endelea kufufua imani zao, endelea kutembea familia zao, endelea kuwawisha upya tena, endelea kuwasaidia Bwana, endelea kuwapa kibali, endelea kuwafungua walio wagonjwa, endelea kuwafungua walio dhaifu, endelea kuwasaidia Baba, kwa neno lako Mungu mkuu, tunalitia jina lako usiku wa manane. Walio na kifungo chochote kipoteze nguvu, huo mnyororo wa kiroho umwanguke mtu mmoja, huo mnyororo wa kiroho umwanguke mtu mmoja, huo mnyororo wa kiroho, hilo giza la kiroho, roho za Yezebeli naenda kinyume nazo, roho za Yezebeli naenda kinyume nazo, roho ya Yezebeli haina mamlaka juu yako. Ndoa za kipepo vunjika kwa jina la Yesu, ndoa za kipepo vunjika kwa jina la Yesu, ndoa za kipepo vunjika kwa neno la Bwana, ndoa za kipepo vunjika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kupitia kuongea kwako niwekea
Ndoa za kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za Sodoma na Gomora, ndoto chafu ambazo naziota, naenda kinyume nazo. Lango lako la kiroho, lango lako la kiroho natangaza liwe wazi, natangaza liwe wazi, litenganishe na ndoto za kuzimu, litenganishe lango lako la ndoto na kupitisha malango matoto ya mbaya, na kataa kwa jina la Yesu hizo ndoto mbaya zote, na amuru ziharibiwe, zipoteze uweza, zipoteze uhalali, zipoteze uhalali, zipoteze uhalali kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za watu na zini na watu usiowajua, ndoto za watu na zini na mapepo, ndoto za Tunakula nyama, ndoto unaota umekufa, unaota uko jela. Ninakataa zile ndoto zote, nakataa kwa damu ya Yesu. Kuota uko na magonjwa, kuota umezini, kuota umekuwa shoga, hiyo roho ikuachie sasa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikuachie sasa kwa jina la Yesu. Nasafiri kwa ulimwengu wa roho katika kitabu cha Efeso, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho, tukishindana wakuu wa giza, tukishindana wakuu wa giza, na amuru upanga utembee, na iamuru nguvu ya jina la Yesu, na iamuru nguvu ya jina la Yesu. Vita ya mtu mmoja, jeshi la malaika liingilie. Mtu aliye na vita, mtu aliye baba anashindwa, ana hofu kufa kila wakati. Hiyo roho natangaza Bwana ingilie kati, natangaza Bwana ingilie kati katika masomo, katika ndoto zako, natangaza Bwana aingilie kati sahihi. Hizo vita vya kiroho vilivyokamata imani na zitikiza sahihi, natangaza moto utembee sahihi katika ulimwengu wa roho, natangaza moto utembee sasa hivi kwa maadui kwenye system zote ambapo matendo kupata.
Kwa jina la Yesu ambayo nimewekewa
Endelea, endelea, wala usichoke. Endelea, usichoke. Endelea, damu hiyo hiyo nguvu inatembea, huo uwezo unatembea, anakutenganisha na miungu, anakutenganisha na mizimu, anakupa neema baada ya toba hii.
Ninaachia shoti ya umeme.
Rekoshakaramasetelemoya rekoshakaramandea. Watu wameibia imani zao, wameibiwa imani zao. Neema ya kuomba muda mrefu imeshakwisha kupotea. Natamka kwenye maombi ya leo katika injili ya toba na matengenezo iliyojengwa katika msingi wa mitume na manabii, katika injili ya kweli, natangaza hiyo roho ikurejee, natangaza roho ya maombi ikurejee, natangaza roho ya kusoma neno ikurejee tena, ule uzito uondoke, ule uzito ukuondoke, ule uzito na kutenga nao, roho ya kushindwa kuomba, roho ya kushindwa kusoma neno, toka katika jina la Yesu ali hai, ikuondoke hiyo roho, ikuondoke hiyo roho, ikuondoke hiyo roho, ikuondoke.
Masikio yangu.
Naamrisha kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ninaiamrisha kwa jina la Yesu, na neno la Bwana nalisikia, na neno la Bwana nalisikia. Hiyo roho ya uzuii ya uzito, hiyo roho inayokuzuia kuomba, hiyo roho inayokuwekea uzito, mfalme wa Uajemi yayuka sasa kwa jina la Yesu. Mfalme wa Uajemi yayuka kwa jina la Yesu. Roho ya uzinzi yayuka kwa jina la Bwana.
Nitakuwa nimekuacha Mungu, nimetenda dhambi.
Reko shakara, endelea, endelea kuenda rohoni, wamwabuduo katika roho na kweli. Bwana anapatikana katika roho. Bwana anapatikana katika roho. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kila giza iliyoko mbele yako, natangaza kila mapepo yaliyokabidhiwa kukulinda, natangaza mapepo, natangaza mapepo yote, nayaamuru kwa jina la Yesu aungue, naamuru kwa jina la Yesu yaondoke, naamuru kwa jina la Yesu yalipuke, yote yateketee sahihi, yote yateketee sahihi. Nawasha moto kwa mtu mmoja, nawasha moto ulimwengu wa roho, na iamuru jina la Yesu, na liamuru jina la Yesu itembee. Walinzi ambao ni mapepo waliokabidhiwa kukulinda katika njia zako, naamuru moto sasa hivi.
Atazikwa kwa jina.
Yapashakaramadea naramusi rekosha karamasaya, yale mapepo sasa hivi naamuru, naamuru taruke, ninaamuru taruke, ninaamuru taruke, funguliwa kwa jina la Yesu. Ulioko kwenye kifungo, funguliwa kwa jina la Yesu. Ulioko kwenye kifungo, wewe ulioko mateka, saumu aliyechagua Bwana ni kuwasaidia walioonewa, ni kuwasaidia walioko kwenye mateka, ni kutaka watoke. Nami natangaza kwa upanga, kwa neno la Bwana, natangaza kwa jina la Yesu, wewe ulioko mateka, ninakuondoa uko mateka.